Hakuna aliye kama wewe Yesu. Hakika wewe Yesu unaweza. Ni nani aliye kama wewe Jehova? Wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Tunakuabudu, unastahili Jehova. Hakuna aliye kama wewe Yesu. Hakika wewe Yesu unaweza. Ni nani aliye kama wewe Jehova? Wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Tunakuabudu.
Hakika wewe ni Mungu mwenye uweza Baba. Ninakutukuza kwa ajili ya matendo yako Mfalme wa amani, kwa sababu hakuna kama wewe. Naamini neno lako kuwa ni kweli, naamini neno lako la uzima kuwa lina nguvu, naamini Yesu Kristo kuwa una mamlaka. Ndio maana saa hii nakutukuza. Naomba useme nasi sasa neno lako la uzima katika jina la Yesu. Kila mwenye pumzi aseme amen. Amen.
Amen.
Sasa ninaomba usome neno la Mungu. Mtumishi ambaye amepewa nisome katika kitabu cha Mwanzo. Soma Mwanzo 31 30 mpaka 32. Kitabu cha Mwanzo.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Amen.
Basi neno la Mungu linasema, basi sasa umetoka kwa sababu umetamani sana nyumba ya baba yako. Mbona basi umeiba miungu yangu?
Mbona basi umeiba miungu yangu?
Yakobo akajibu akamwambia Labani, kwa sababu naliogopa, nikasema usije ukaninyang'anya binti zako kwa nguvu.
Kwa sababu niliogopa usije ukaninyang'anya binti zako wawili kwa nguvu.
Awaye yote utakayemwona kuwa nayo miungu yako, yeye asiishi mbele za ndugu zetu, akitambue kilicho chako kwangu.
Kama utakuta binti yeyote mmoja miungu yako kwangu, basi hataishi tena na mimi.
Ukakichukue, maana Yakobo hakujua ya kwamba Raheli ameiba.
Ukachukue, hakujua kama Raheli ameiba ile miungu ya baba yake.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni habari za Laban, ambaye Laban alikuwa ni mkwe wake na Yakobo. Laban mkwe wa Yakobo alikuwa na mabinti wawili. Binti wa kwanza alikuwa anaitwa Lea na binti wa pili alikuwa anaitwa Raheli. Mabinti hawa wawili walikuwa ni watoto wa mzee Laban. Wakati Yakobo ameenda kufanya kazi ya kumtumikia Laban, alimtumikia kwa muda wa miaka 7 ili ampate binti moja anaitwa Raheli. Lakini Biblia inasema wakati ule kwa mila na desturi ilikuwa haiwezekani kumpata Raheli kwa sababu Raheli alikuwa ni mdogo na Lea alikuwa ni mkubwa. Sasa Lea hakuwa vizuri kama vile Raheli. Raheli alikuwa ni binti mzuri wa umbo wa sura, lakini tofauti na Lea. Sasa Biblia inasema Yakobo akawa amempenda sana huyu binti anaitwa Raheli, lakini alipotumika miaka 7 alimpata Lea kwa utaratibu wa familia. Siku hizi ni tofauti kidogo.
Binti anaweza akaolewa binti mdogo kabla ya binti mkubwa, na wazazi wakawa tayari kupokea mahari kwa binti mdogo kabla ya binti mkubwa. Kama kuna mabinti watatu ambao wanatakiwa kuolewa, lakini akaanza mdogo kuolewa kabla ya mkubwa. Zamani haikuwa desturi. Zamani haikuwa desturi kuanza mdogo kuolewa kabla ya binti mkubwa, lakini kwa sasa hiyo haipo. Kwa hiyo Yakobo aliposema nahitaji kuoa, alipomaliza miaka 7 alipewa Lea. Alipoona amepewa Lea akasema mimi sikumpenda Lea, nilikuwa namtaka Raheli. Akaambiwa nitumikie kwa miaka 7 mingine. Kwa hiyo akatumika kwa miaka 7 mingine, ndipo akampata huyu Raheli. Kwa hiyo kawa amekuwa na wake wawili. Biblia hairuhusu. Kumbuka jambo hilo lilikuwa ni mila na desturi. Ndio maana swala la kuoa wanawake wawili ni mila na desturi, sio Biblia. Biblia kama imemkuta baba hata kama ni tajiri mwenye fedha nyingi, na akawa anasaidia kuchangia kanisa, na akawa anasaidia kujenga kanisa, na kazi na pesa zake zikawa zinasaidia sana kusapoti kazi ya Mungu, lakini ana wanawake wanne, lakini ana wanawake watatu, lakini ana wanawake wawili. Biblia inataka aache wake zake watatu, abaki na mwanamke mmoja. Na Biblia huwa inashauri kwamba aache wanawake wale wadogo, amchukue mwanamke mkubwa awe ndiyo mke wake. Kama alikuwa na wanawake hata kama 10, anaacha wanawake 9, anabaki na mwanamke mmoja. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inataka awe na mke mmoja na mwanamke awe na mume mmoja. Sasa ukiona jambo hili linafanyika hivi, ujue ni mambo ya mila na desturi za koo na makabila. Baadhi ya koo na kabila hawezi kuwa na mke mmoja, wanataka wake wawili, wanataka wake watatu, wanataka wake wanne. Na Mwanza, nilipokuwa Mwanza kipindi fulani nilikuwa nahubiri kule Mwanza, nikakutana na kanisa moja ambalo siwezi kuacha kulitaja jina lake, inaitwa Last Church. Mimi nilikuwa nafikiri Last Church, that is a last church for everything. Kumbe ni Last Church kwa jina tu, ni jina tu limeruhusu lile kanisa kuoa wanawake wawili, kuoa wanawake wanne, kuoa wanawake sita, kuoa wanawake nane, kuoa wanawake 10 mpaka 12. Kwa hiyo usioe wanawake watatu, anasema ni dhambi, oa wanne. Au usioe wanawake watano, anatakiwa uoe sita. Sasa sijui wamepata wapi kwenye Biblia. Lakini ukienda hata kwa Mfalme Suleiman, alichokifanya ilikuwa ni swala la mila tu za koo na tamaa zake. Ndio maana Suleiman alisema hayo yote ni sawa sana kujilisha upepo tu. Sasa lile kanisa nilikuta kule Mwanza, nikasema kwa kweli kama kuna watu waliopotoka na kupotoka na kupotea ni yule kiongozi mwenye maono yale. Na nilisema wazi kwamba huyo ni kiongozi aliyepotea katika maono. Yeye amesema amefanya hivyo ili kuhalalisha kanisa kusiwe na dhambi. Lakini nimeona yule amechukua mambo ya mila na desturi za kiukoo kaleta kanisani. Kwa sababu yapo makanisa pia ambayo yamechukua mila na desturi za koo zao wameleta kanisani. Wamechukua mila na desturi za kabila wameleta kanisani. Sasa ukileta hivyo vitu, ukileta hizo mila, kanisa haliwezi kuwa kanisa la Bwana. Litakuwa kanisa la wanadamu au kanisa la mchungaji, la askofu. Lakini kanisa la Mungu lazima litembee kwenye misingi ya Mungu, misingi ya Biblia, misingi ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa watoto, narudi kwenye point yangu. Hawa watoto wa mzee Labani, huyu binti anaitwa Raheli au Lecho, huyu binti alikuwa anafahamu baba yake ni mtu mwenye miungu, ni mtu mwenye madhabahu. Kulikuwa kuna madhabahu za baba yake ambazo alikuwa anazifahamu zile miungu.
Akabeba ile miungu, wakati anakwenda kwa mume wake akaondoka na miungu. Alipoondoka na miungu, alipofika kwenye kwa mume wake Yakobo, Biblia inasema alipofika akawa amechukua ile miungu akatengeneza, akaikalia. Alipoweka pale chini, akaweka kitambaa, akaikalia ile miungu. Alipoikalia ile miungu, kwa hiyo Labani akamfuata karibu siku 7 kwenda kwa mkwe wake, kwenda kufuatilia miungu yake. Akasema, umenitenda nini? Umeniibia miungu Yakobo. Mimi miungu yangu sioni nyumbani, miungu yangu haipo. Unajua alichokisema Yakobo? Akanambia, nashukuru baba, mimi miungu yako mimi nafikiri uitafute kwa wale wanawake, kama utaikuta miungu, huyo mtu ukimwona naye miungu, basi asiwe tena pale mke wangu, hata kama ni wote uondoke nao, kwa sababu alikuwa na uhakika kwamba yeye hajaiba miungu ya mkwe wake, hajachukua yeye miungu, na alikuwa na uhakika kama wake zake hawajachukua hiyo miungu. Alifikiri ile miungu baba yake, inawezekana baba mkwe wake ameisahau mahali, lakini kumbe Raheli ameondoka na miungu ya baba yake, ameenda kwa Yakobo na miungu ya baba yake. Ndio kile kitabu cha Mwanzo, ukipata nafasi soma kile kitabu chote, ile sura ya 31. Utaona namna ambavyo Yakobo akiwa anakataa, kumbe mke wake amebeba miungu, anayo, kaingia nayo kwa Yakobo, anaishi na ile miungu katika ile eneo. Na akasema sasa, unajua mimi sijachukua, lakini ukikuta ile miungu chukua wanawake, nenda nao. Baba akaenda kupekua, akafanya pection. Haikuwa rahisi siku hizi kufanya hivyo, lakini kwa Mungu kwenda kupekua. Lakini naambiwa Yakobo alienda kupekua miungu. Akaenda kucheki na akaingia ndani, akaanza kupekshi, akaangalia, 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 pekua kila mahali, akamkuta yule mwanamke amekaa. Amekaa kama hivi. Yule mwanamke amekaa, amekalia miungu chini. Alipokuwa amemuuliza, wewe mbona umekaa hapa? Akasema, baba, mimi niko kwenye kawaida ya wanawake. Maanake nipo kwenye siku zangu. Kwa hiyo kawaida mwanamke alipokuwa siku zake huwezi kumuinua, huwezi kumgusa, huwezi kumshika. Kwa hiyo akasema nipo kwa kawaida ya wanawake. Kwa hiyo hakuweza kumuinua na kuweza kumpekua pale alipokaa. Lakini maeneo yote Yakobo aliinuka akapekua. Akaenda kila mahali akapekua, kwenye vyombo akapekua, kwenye makabasha, kwenye maeneo yote akapekua, hakuona miungu yake. Lakini miungu ilikuwa imebebwa. Miungu ilikuwa imebebwa. Miungu ilikuwa imebebwa na Raheli anayo. Baba yake alipoondoka tu alichukua ile miungu akamkabidhi mume wake, akamwambia miungu hii hapa ninayo. Nimechukua hii miungu ili tufanikiwe. Nimechukua hii miungu ili tuweze kupata mafanikio. Kwa hiyo akamkabidhi Yakobo. Kwa hiyo wakaanza kukaa na ile miungu pale ndani. Kwa hiyo ndoa ile ikawa ina miungu ndani, na miungu ile ambayo alichukua kwa Labani. Kwenda kufundisha kwa habari ya madhabahu, ninasemea jambo moja ambalo hata wewe unafahamu. Wakati mwingine inawezekana ulipokuwa unatoka kijijini kwenu, kuna vitu ulipewa au ulichukua mwenyewe, uliingia navyo mjini kwamba vitu hivi vitanisaidia, vitu hivi vitakuwa kinga, vitu hivi vitakuwa msaada kwangu kwa ajili ya mafanikio. Na wengine walibeba vitu hivyo kwa waganga kienyeji, wakaambiwa utakuwa msaada. Sikiliza, unajua mimi pengine natafuta kufanikiwa, nipate kazi, nataka nipate maisha mazuri. Kuna vitu ambavyo ulibeba kutoka kwa waganga wa kienyeji, ile ilikuwa ni miungu. Kwa hiyo unakaa na miungu ile. Unapoishi na hiyo miungu, unapokaa na hiyo miungu, inamaanisha kwamba unakaa na madhabahu. Hata kama umeokoka, hata kama unamjua Mungu, hata kama ulikuwa umebatizwa, lakini umebeba ile miungu unakaa nayo, ile ni madhabahu unakaa nayo. Sasa ile miungu huwa inafanya kazi, na hapo ndipo unapoanza kujiuliza maswali. Ukiona matokeo yake ni mabaya, ukiona ufanikiwi, unaanza kujiuliza kwa nini sifanikiwi? Mbona nilibeba ile miungu? Mbona nilipewa ile miungu? Sikiliza nikwambie, aliyekupa ile miungu ana mafanikio?
Aliyekupa ile miungu anao utajiri unaotaka? Aliyekupa hayo anacho hicho unachokitaka? Unataka fedha nyingi, ni kweli, sawa, lakini je, huyu aliyekupa anazo? Unataka kufanikiwa, unataka kujenga nyumba nzuri, ni sawa, huyu aliyekupa hicho kitu yeye anayo nyumba nzuri? Unataka magari mengi, ni sawa, lakini je, huyu anayekupa hicho kitu yeye anayo magari? Katoa wapi hiyo nguvu ya kukupa wewe magari wakati yeye hana? Katoa wapi nguvu ya kukupa wewe utajiri wakati yeye hana? Hiyo ni miungu, hizo ni madhabahu. Unaingiza madhabahu kwenye nyumba yako, unaingiza madhabahu kwenye familia yako, unaingiza madhabahu kwenye ndoa yako, unaingiza madhabahu kwenye familia yako, unaingiza madhabahu kwenye ukoo wako. Kuna watu ambao wanabeba madhabahu kwenye ufalme wa giza, wanaleta nyumbani. Kuna wakati nilipata shida kidogo kwenye madhabahu moja ambayo siwezi kutaja, nilikuwa natumika huko. Nikiwa nimelala usiku nyumbani, Mungu akanionyesha watu wawili, tena ni viongozi wa kanisa, wamebeba miungu wanaweka kwenye madhabahu, wanafukua sehemu fulani hivi kwenye madhabahu, wanafunika, hapo akaweka na vitambaa, akarudishia kitambaa. Wakati wanarudishia kile kitambaa, Mungu akanionyesha, akaniambia, angalia kile kinachofanyika pale kwenye madhabahu ile. Sasa nikafikiri ni maono tu, nikasema Mungu, nataka ni prove kama ni kweli. Asubuhi nikamwona mchungaji mmoja, nikamwambia mchungaji, nimeonyeshwa usiku kwenye madhabahu yetu kuna watu wamekwenda wameweka vitu kwenye madhabahu, wamepachika vitu kwenye madhabahu, walikuwa wanaweka, baada hapo wamerudishia na kitambaa. Kwa hiyo pamependeza na msalaba mkubwa huko hapa. Kuna madhabahu ambazo kuta wameweka vitambaa vya misalaba misalaba, kila sehemu misalaba. Kama hapo kuna kitambaa kina msalaba, kuna kitambaa kina msalaba, kuna kitambaa kina msalaba. Sasa kingine kimetandikwa hapo kina msalaba, kumbe chini wameweka miungu. Nikafika nikamwambia mchungaji, ninaomba watu waangalie, nina uhakika hichi kitu, hebu waangalie, wasipokiona basi nenda waangalie. Mchungaji akaniambia ni sawa, lakini mimi siwezi kwenda kuangalia, ngoja nitafute watu wa fellowship, wale watu waombaji wale wanaoombaomba maombi, kama waende wakaangalia hao. Wakaenda wakaangalia, wakakuta Bwana Bwana, madhabahu imewekewa miungu Bwana. Kwa hiyo watu wanapopiga magoti madhabahuni kuna miungu hapo ndani, kuna miungu. Wakachukua, nikamwambia, akasema, akaniuliza sasa umefanya? Nikamwambia wachukue wachome kwa siri, wasiseme. Sasa watu wa maombi bwana, kama kuna kitu ambacho hawafai wakati mwingine, wale watu wenye mdomo mdomo, yaani wamechoma kitu siri yao, wakaanza kutangaza, wakanipa wakati mgumu. Wakaenda wewe, unajua mtumishi alifunuliwa kabisa, na kwa tulivyoenda tukavikuta vitu tukachoma. Nikamwambia, nani alifunuliwa huyo? Basi aha, nikaa kwenye wakati mgumu. Kwa nini? Kwa sababu ndio maana waombaji wanajua siri nyingi, wanaweza kutambua siri nyingi, wanaweza kufunua siri nyingi, wanaweza kuonyesha mambo mengi. Lakini wakati mwingine hawaonyeshi kwa sababu wao wenyewe hawawezi kutunza siri. Sasa nikawasaidia yale mambo nimeonyesha, nimefunua, wamechoma vizuri kabisa, waliochoma. We tena wamechoma kwa maombi katika jina la Yesu, tunateketeza, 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 tunateketeza. Wameteketeza kweli kweli. Walipomaliza hapo, hey, mama fulani, wewe yule mtumishi kafunuliwa bwana. Nani fulani? Na yule akaenda, na yule mtumishi fulani alifunuliwa. Kama nani anajifanya ana kielele huyo? Wakataka kuondoa shingo yake. Kwa hiyo ndio maana waombaji watakiwa watu wa kujua siri za Mungu, kubeba siri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ilikuwa ni jambo la kweli, Bwana alinitetea. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sasa madhabahu ya Bwana ikichanganywa na miungu, ile miungu inakuwa tayari inakuwa inafifisha, inaharibu, inaua nguvu ya Mungu. Ikiua nguvu ya Mungu, watu watakuwa wanaabudu kwa mazoea. Unaweza kushangaa mtu anaingia kanisani ndio amechoka anapiga miaya. Akiingia kanisani anasinzia tu. Akiingia kanisani ndio kwanza mawazo yake yamehama, hayupo. Hata ukisikia tulikuwa tunahubiri nini hajui. Somo gani leo alikuwa anafundishwa hajui. Tulikuwa tunazungumzia nini hajui. Haiwezekani ukae hapa halafu ukitoka hapa unaweza kumuulizia mwenzako mnaporudi nyumbani, leo eti mtumishi alikuwa anahubiri nini wakati ulikuwepo.
Wakati ulikuwepo. Manake kuna madhabahu imefunika ufahamu, kuna madhabahu imefunika akili, kuna madhabahu imefunika ufahamu wako. Kwa hiyo huwezi kujitambua. Chochote unachokifanya uelewi, unaposikiliza uelewi, wakati wa kuimba kwaya uelewi, wakati wa kusifa uelewi. Ndio maana unaweza unashangaa wakati tunasifu hapa, wengine hawapo hapa, wako mbali. Hata hivyo wanawaza mbali, hawawazi juu ya Mungu, hawawazi juu ya Mungu kwamba tuko hapa kwenye sifa. Hawaoni kama kuna uwepo wa Mungu, hawaoni kama kuna nguvu ya Mungu, hawaoni chochote. Kama huoni chochote, nataka nikwambie, ujue kuna madhabahu iko ndani yako. Iko madhabahu. Hiyo madhabahu ikiwepo, kama sio madhabahu ya ukoo, inaweza kuwa hata madhabahu ya unafiki au ya uongo. Kwa sababu ukiwa kuna madhabahu ndani ya unafiki hata uongo, upokee chochote. Wakati wanaimba wenzako, wanasifu, wanacheza, wanaomba, wewe upokee kitu chochote, wewe unakuwa haupo. Wewe unakuwa uko mbali. Kwa nini? Madhabahu ni kitu chochote kile ambacho hakiko katika mpango wa Mungu, ambacho kinakuwa ndani ya moyo wa mtu. Moyo wa mtu ukiharibika, unahitaji matengenezo makubwa kuliko gari ikiharibika. Gari ikiharibika inataka spare tu, lakini moyo wa mtu ukiharibika unataka matengenezo, na matengenezo hayo huwezi kuyatengeneza wewe. Haya matengenezo yanatakiwa Mungu aingilie kati atengeneze. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana mioyo ya watu imeharibika. Kule kijijini kwetu tumesikia juzi, nilipoenda nikuta kijana mmoja alikuwa kijana mzuri sana na mfahamu. Mimi nimekuwa nikimfahamu, nikimwona ni kijana mkubwa kwangu. Lakini yule kijana nikasikia habari mbaya kwake kwamba yule kijana alijinyonga akafa. Nikamuuliza kwa nini alikufa? Akaniambia yule kijana alipata tatizo moja. Ile tatizo likamsumbua ndani ya moyo. Halafu hakupata mtu wa kumshauri, wa kumjenga, akafa, akajinyonga akafa. Nikagundua kuna madhabahu kubwa iliingia ndani ya moyo wake. Nataka nikwambie chochote kinachoingia ndani ya moyo wako kikiwa kimeingia kama kitu kama uchungu, hiyo ni madhabahu. Na hiyo madhabahu ikiingia huwa haikuachi salama, haikuachi salama mpaka ikumalize. Ndio maana mwingine mawazo, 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 mawazo. Tusikia watu wengine mawazo mpaka pressure, mawazo mpaka sukari, mawazo mpaka kifo. Kwa nini? Kwa sababu ile ni madhabahu inakuwa imeingia ndani ya moyo wa mtu. Ndani ya moyo hakutakiwi kuingia chochote chenye uchungu. Ndani ya moyo mahali ambapo inatakiwa kila wakati iingie amani, maneno ya furaha, maneno ya upendo, maneno ya kubariki, maneno ya amani. Lakini moyo wa mtu ukiingiliwa ukajeruhiwa, I say ni hatari sana. Ni afadhali mtu akujeruhi alama mkononi au alama kichwani kuliko mtu akujeruhi moyo. Moyo wako ukijeruhiwa ni hatari sana. Madhabahu hiyo ikiingia ndani ya moyo ni hatari kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watu wengi wanatembea saa hizi wamejeruhiwa mioyoni. Ukimwona hivi unaona kama hana majeraha, lakini ana majeraha makubwa. Anatembea na majeraha makubwa, anazunguka na majeraha makubwa, anakwenda kazini na majeraha makubwa, anafanya biashara na majeraha makubwa, anakaa na ndoa na majeraha makubwa. Chochote anachofanya anatembea yupo kwenye majeraha. Sasa huyu ambaye yupo kwenye majeraha, yuko anatembea na madhabahu. Ile madhabahu anatembea nayo kama ni mbaya inaweza kumletea madhara wakati wowote. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana somo la madhabahu linataka wewe utoke kwenye madhabahu uingie kwenye ufalme wa Mungu, ukae kwenye ufalme wa Mungu. Unajua sisi ambao tumeokoka, sisi ambao tuliamua kumcha Mungu, kumtegemea Mungu na kumwabudu Mungu, tulitoka kwenye ufalme wa giza. Kule kwenye ufalme wa giza kulikuwa kuna mateso. Kule tulikuwa tunasikia maneno mabaya mabaya. Tulikuwa tunasikia maneno ambayo ni sumu sumu. Tunasikia maneno ambayo ya kuuaua. Tunasikia maneno ya vitisho vitisho. Tunasikia maneno ya kutishiwa tishiwa. Tunasikia maneno ya kunenewa mabaya mabaya. Maneno yale mabaya. Lakini baada ya kusikia habari njema, sasa tunasikia habari njema za ufalme wa Mungu. Ndio maana hatukutakiwa sisi tu tunazungumza leo kwa habari ya dhambi ndani ya kanisa. Tunataka tuzungumze namna gani tunaweza kumcha Mungu katika roho na kweli, namna gani tunaweza tukasimama na Mungu katika maisha yetu, namna gani tumche Mungu, namna gani tuende kwa unyenyekevu, namna gani tumwabudu. Lakini kwa sababu ya hayo watu wameingia kanisani, wengine wamesahau kama mahali pa kanisani ni madhabahu takatifu. Madhabahu takatifu maana madhabahu safi ambayo haina mawaa, ambayo haina ila. Ndani yake kwenye madhabahu hiyo kuna nguvu na uwepo wa Mungu. Sasa ndani ya madhabahu yenye uwepo wa Mungu, kama kuna watu ambao wamemcha Mungu katika roho na kweli, ndani yake kuna watakatifu.
Hawa watakatifu ndio ambao katika Zaburi ile ya 16 nasema Bwana anapendezwa na watakatifu walioko duniani. Maana sema watakatifu walioko duniani ndio anaopendezwa nao. Wako wapi watakatifu ambao Bwana anapendezwa nao, ambao Bwana anawataka, ambao wapo kwenye madhabahu yake, ambao wako tayari kumtumikia, ambao hawana kinyongo, ambao hawana ila, ambao wana utayari, ambao wanakimbia kimbia kwenye kazi ya Mungu, ambao wako tayari kufanya kazi ya Mungu usiku na mchana, ambao wako tayari kukesha kwa ajili ya Bwana, ambao wako tayari kukimbia huku na huko, ambao wako tayari kupiga kelele kwamba Yesu ni Bwana, ambao wako tayari kushuhudia. Kwa sababu unajua ushuhuda wako unapopiga kelele, unapokuwa unahubiri, unapokuwa unashuhudia, unatangaza sifa za Bwana, unatangaza kwamba upo kwenye madhabahu takatifu. Sasa kama upo kwenye madhabahu takatifu, unapotangaza inakukatalia kwamba wewe sio mtakatifu, haupo kwenye madhabahu takatifu, wewe unataka kutudanganya.
Amen.
Kuna watu ambao ukihubiri sasa anatudanganya huyu. Kwa nini? Kwa sababu anakujua tabia zako, kwa sababu anakujua ulivyo. Sasa kama anakujua ulivyo, hauko vizuri, maana ukiwashuhudia watu wengine hawezi kuamini. Ndio maana kama unashuhudia watu wengine wanakuona na mashaka, make wewe hauko sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana ukiwa kwenye madhabahu ya Bwana watu wanakuamini kwamba upo kwenye madhabahu takatifu ya Mungu mtakatifu. Inawezekana hata wao sio watakatifu, lakini wanapokutana wewe wanakutana na mtakatifu, wanakutana na mtumishi wa Mungu, wanakutana na upakwa mafuta wa Bwana. Lazima waone utofauti kati ya wewe na yeye. Lakini ukikuta kati ya wewe na yeye anakuona uko sawa, ujue ndani yako kuna madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa muulize jirani yako unatembea na madhabahu gani?
Unatembea na madhabahu.
Sasa unatembea na madhabahu gani? Usiogope. Ya GCC eh? Hallelujah.
Amen.
Bwana sema natembea na madhabahu ya GCC. Mungu akubariki kama unatembea na madhabahu hii. Kwa sababu ukitembea na madhabahu mahali popote pale utamwakilisha Mungu vizuri. Na utaniwakilisha mimi vizuri. Lakini ninachojua kuna watu pia wa mataifa ambao wanataka kujifananisha na wewe, hawawezi kujifananisha na wewe ukakubali. Haiwezekani wakajifananisha na wewe uliokoka na wewe ukakubali. Kwa sababu wao hawako kama wewe. Wao kwenye madhabahu zao, zipo madhabahu zao ambazo wanaziabudu. Zipo madhabahu zao. Hata kama amekusifu. Juzi nilikuwa nataka, kuna mtu mmoja alikuwa ananipigia simu ananisifu. Nikamwambia wewe sifa zako wasifu wengine, mimi sitaki sifa zako. Kwa sababu hauko pamoja na sisi. Ukinisifia wakati mimi hatuko pamoja, sikubali hiyo sifa yako. Unanisifu lakini najua unaabudu miungu. Unanisifu lakini najua wewe una miungu yako na madhabahu zako za pombe, una madhabahu zako zinaongoza ziendekeza hapo, alafu nataka nisifie kama mimi ni mtu mzuri sana. Mimi nawajuaga watu wanaosifiwa wanataka ili kusudi uwe karibu nao ili wakunyonye nguvu yako na wamalize. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo sifa natakiwa mtu amsifu Mungu naye kuona kabisa kwa inamaanisha kwamba anamsifu Mungu katika roho na kweli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwenye madhabahu ya Bwana kuna sifa. Sifa mojawapo kwenye madhabahu ya Bwana inatoa uzima. Badala ya mauti inatoa uzima. Badala ya mauti inabadilisha kuwa uzima. Badala ya magonjwa inabadilisha kuwa uzima. Badala ya laana inabadilisha kuwa baraka. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna laana kwenye maisha yako, ukikanyaga kwenye madhabahu takatifu, maisha yako yanabadilika kutoka kwenye laana yanakuwa maisha ya baraka. Ndio maana mtu anaweza kaja leo tu, leo tu akaokoka, leo leo akabadilisha maisha, leo leo, dakika moja tu akabadilisha maisha yake na akawa mtakatifu dakika hiyo hiyo. Kwa hiyo inawezekana wengine akakutazama kwa mtazamo wa zamani ulivyokuwa, lakini wengine wanapokutazama mtazamo wa zamani ulivyokuwa, wanakuona kama vile zamani, lakini wewe umeshabadilika. Na wengine inawezekana wasiamini, lakini Mungu amekubadilisha. Mungu amekufanya kuwa tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu ambao inawezekana hata kwenye familia yako ukiwaambia mimi nimeokoka, mimi sasa ni mtumishi wa Mungu, wanasema mpaka tuone, hatujaona. Kwa nini? Kwa sababu wanakufahamu ulivyokuwa zamani na hawajaona kama umebadilika, hawajaona kama umetoka kwenye ile madhabahu uliyokuwa nayo. Inawezekana ile madhabahu yako ilikuwa ya uongo au usengenyaji au vyovyote vile au uzinzi. Sasa wanajua hujatoka, wanakujua bado uko vile vile. Kwa nini? Kwa sababu wakikuona wakuona kama bado uko vile vile ulivyokuwa. Kama wanakuona bado uko vile vile, hawezi kuamini. Na ukitaka kuamini lazima waone tofauti, wakufuatilia, wakuone kweli uko tofauti na ulivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni rahisi sana kumtafakari mtu mmoja. Angekuwepo hapa kakake na mchungaji, ningemtolea mfano. Yule kijana alikuwepo wakati nafahamu alikuwa na kigugumizi sana.
Kwa hiyo kigugumizi sana, huwezi kusimama pale mbele akaongea neno likaeleweka. Nafikiri mchungaji anaelewa. Siku moja nikamwambia njoo, nataka kuondoa ile madhabahu iliyo ndani ya moyo wako. Nilipomwombea kigugumizi kitoke, kigugumizi kilitoka. Siku moja alisimama akawa anaongea mbele ya kanisa. Watu wakashangaa. Wakati ulikuwa ukitaka kupiga naye story tu mpaka aseme huu mpaka amalize, yani mtachukua muda mrefu, maneno mawili tu. Sasa mtu anamna watu wakimwona anaongea mbele kigugumizi, wanajua huyu mtu kabadilika. Lakini akiona kigugumizi kiko vile vile anakwambia hajabadilika, yuko na kigugumizi chake. Kwa hiyo kuna watu wanatembea na kigugumizi chao. Hawataacha kigugumizi. Wameokoka hawajaacha kigugumizi. Sasa yeye anajua kigugumizi kipi? Anajua. Kigugumizi chake ni kipi? Anajua. Hawajatoka kwenye madhabahu, bado wapo na kigugumizi chao cha madhabahu ya ufalme wa giza. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ndio maana watu wa dunia wanatushawishi kutuuzia miungu yao. Wakati mwingine wanakuambia ndugu yangu, twende kwa mganga kienyeji. Wanakujaje kwako na wanapata wapi ujasiri? Wakuja kwako, twende kwa mganga kienyeji fulani, wanafanikisha mambo fulani, wanafanyaga hivi mambo fulani. Ndio wamepata wapi ujasiri kama hawajakuona unatembea na madhabahu? Wakiona unatembea na madhabahu ambayo wanaiona ndani yako na ukikaa ukiwasapoti kwenye madhabahu zao, wanakubali, wanakushawishi na wewe uingie kwenye hizo madhabahu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mmesikia Askofu Spira alikuwa anasema hapo. Wengine wanafikiri mambo ya uongo. Ni mambo ya kweli. Hapa hapa Tanzania. Hapa hapa Tanzania. Askofu alikuwa anashuhudia walipokuwa wanapita mahali fulani wanamshusha mama askofu. Mabinti wanamshusha mama askofu, mama askofu shuka. Hawamjui mama askofu, wanamwambia shuka tupande sisi. Mabinti wanataka kupanda, wanamtaka askofu. Wanamwambia shuka, we mama shuka, tunamhitaji huyo. Sasa anasema, akawa anamwambia ameshindwa kwa jina la Yesu. Mimi nataka kufanya kitu kimoja. Kuna watu hawajui, ukienda kule Kinondoni kule makaburini kule. Kinondoni kule usiku kuna watu wanafanya biashara za kujiuza. Zile ni madhabahu. Sasa wale mabinti ambao wanajiuza kule Kinondoni, wale wanahitaji mtu ambaye ametoka kwenye madhabahu ya ufalme ule mwingine akaenda sasa yuko amekamilika, ndio anaweza akaenda kushuhudia pale. Mimi naamini kabisa kama GCC nina vijana waliokamilika, nataka siku moja niondoke nao hapa usiku, vijana kama 7 hivi niende nao. Nikienda nao salama, nikarudi nao salama, nitajua kwa kweli hao wameokoka. Niende pale wakapiga injili wale mabinti mpaka waokoke. Mimi nikienda nao salama nikarudi nao wote, nitasema kwa kweli hao wamepona. Wapo vijana kweli? Wapo ambao wako tayari? Bwana Yesu asifiwe. Ambao kule waking'ang'aniwa watasema mimi nimeokoka. Waking'ang'aniwa wanasema nimeokoka, mimi sitaki, mimi nina Yesu. Wako wapi? Au vijana? Wako hao vijana hapa? Mko kabisa, mko vijana. Au nikienda kwa nadi mwenyewe. Wengine nawacha kwa wamebanwa.
Utawaacha makaburini.
Ko. Anawacha kwenye makaburi kule Kinondoni. Kwa sababu kwenye makaburi ya Kinondoni kule kuna watu ambao wako tayari kubadilisha moyo wa mtu, kubadilisha akili ya mtu, kubadilisha ufahamu wa mtu. Wapo. Nasema hivyo kwa sababu kuna watu waliwahi kwenda hawakurudi. Wamefika kule na wenyewe wakabadilisha mtaratibu. Mimi mwenyewe kwa sijaokoka vizuri. Nilikuja kuokoka vizuri kumbe. Pumbavu, fine. Kumbe tulikuwa tunakaa na agent tu. Halijaokoka, linajifanya nimeokoka. Lazima utoke vizuri kwenye ile madhabahu ya ufalme ule mwingine. Kama unataka kweli usimame imara, uonyeshe msimamo wako, na unaweza kuingia eneo kama hilo na ukatoka salama na msimamo wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wako wapi mabinti ambao wanaweza ukasema tunaweza tukaongozana nao, twende tukahubiri injili kwa vijana wa kiume wavuta bangi, halafu wakarudi karibu nao? Wako wapi? Wako wapi?
Mama wewe.
Ambao wakifika pale wanamsimama wanasema sisi tumeokoka, hatutaki, tunahubiri injili tu. Mabinti wako wapi?
Wako wapo sasa.
Amen. Mungu akubariki sana kama mko tayari. Maana hapo ndipo penye mtihani. Wakutana na wavuta bangi, kutana pale na vibaka, kutana na vijana wa ovyo, wanakuja pale sio na kushikashika, sio wanafanya nini. Wangapi wako tayari kusema usiniguse? Haleluya. Kwa wengine hamna shida tu, mimi mwenyewe hamna shida. Hamna shida, kumbe tunakaa na maagenti hapa. Eh? Kama mabinti ambao wako tayari wameukana moyo, hawako tayari. Anasema mimi nimekuja kuhubiri injili. Kuna vijana mabinti wanakwenda kushuhudia. Wanakwenda kushuhudia vijana wa kiume. Anafika leo anambia leo Yesu anakupenda. Unajua vijana wengi wahuni wanapenda kushuhudia na mabinti. Habari njema. Akienda binti anasema karibu sana binti kaa. Ukienda na Biblia sema wewe nini wewe usitusumbue. Toka hapa. Kila siku anatusumbua siku yake akaenda binti, jamani wapendwa nimekuja kuwaletea habari njema. Karibu sana binti, karibu. Wanamkaribisha na kiti. Jamani nilikuwa nawaambia hakuna watu vijana wajinga kama vijana wa kiume. Anaweza kasindikizaga tu binti mpaka huko. Anakwenda tu. Mpaka huko. Akahesabu gharama baadaye anarudi mwenyewe. Namfikisha mpaka nyumbani, karibia na nyumbani afa anarudi mwenyewe anatembea. Vijana wengi wa kiume ni kama wametekwa ufahamu akili zao. Anaweza kasindikiza mpaka huko, hata kumpeleke mpaka Gagaja, mpaka njia nne, si mpaka wapi, mpaka Italiani. Hiyo yule hana shida kuliko mimi mwenyewe. Ili maana anapokwenda aende na mtu. Aende anasindikiza. Ndio maana wao wanasema mabinti wanawake wana akili kuliko wanaume. Kwa nini? Kwa sababu wanawake anaweza kukuchezea picha. Anaweza kuambia usindikize, utasindikiza wewe, sindikiza mpaka mwisho. Alafu baadaye unalalamika wewe pesa zangu, alafu unakushtaki. Unamshtakia na ameliwa mwenye mjinga, wajinga ndio waliwavyo.
Kwenda hizo.
Wajinga ndio waliwavyo. Umetoa pesa mwenyewe kwenye madhabahu hiyo na umeliwa mwenyewe. Ni kama mtu anacheza kamari. Nani kakwambia ukacheze kamari? Nani kakwambia ukacheze kamari? Kwani kamari sio ndio kunakuliwa? Wewe umetumwa ukanunue vifaa sio vya shule, sio vifaa vya nini, unaenda kucheza kamari. Mwisho wake unaliwa, unaanza kusema nimepoteza hela. Wakati umeliwa kabisa huko unacheza kamari pale. Si wapo vijana hapa wanacheza kamari? GCC hamna. Mungu ashukuriwe kwamba GCC hawapo. Tukiwapata tujue hao wamekuja kutoka mamluki, wametoka mbali hao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua tunataka tuone mabinti ambao wanatoka kwenye madhabahu takatifu ambao waaminifu. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ili hao mabinti ni gharama kubwa kuwapata. Hata watu wasindikize mwaka hakuna. Hata wasindikize miaka 5 hampati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe mtu amekusindikiza leo, kesho eti mtu wa watu kanisindikiza sana, unamhurumia.
Tumaini langu ni Yesu, siku moja nitamwona, nitamsifu, nitamuimbia aliyenishindia yote. Tumaini langu ni Yesu, siku moja nitamwona, nitamsifu, nitamuimbia aliyenishindia yote.
Bila Yesu mimi sina raha, kwa kuwa